Elewa.
Litokee la kutokea hapa duniani, dunia ipinduke hivi iende hivi. Leo pap, Nicholas Mwangata ndio rais wa nchi ya Kenya. Kitu gani ambacho utafanyia vijana? Nataka utuambie sasa, wewe kama wewe.
Nitafanyia vijana mambo mazuri kwa sababu ni hustler na nimetoka mbali na najua
Ruto alisema hivyo hivyo, atafanyia vijana mambo mazuri kwa sababu yeye ni hustler.
Ndio.
Na wewe pia sasa unatuambia wewe utafanyia vijana mambo mazuri.
Mimi nimetoka chini, nimetoka chini, nimetoka chini na najua.
Yeye pia amesema ametoka chini. Ulikuwa unafanya biashara gani ukiwa chini?
Okay, mimi ni hustler kama nilivyosema.
As I promised guys that once I meet Gen Z from 254 kutoka Kenya, nitaleta mmoja baada ya mmoja ili aweze kutuelezea vile ambavyo maisha imegeuka kwa kipindi kifupi sana, kutoka maisha ambapo ulikuwa ni wakati wa Mwai Kibaki ambaye ni marehemu huyu, ikakuja Uhuru Muigai Kenyatta na sasa hii tuko na mzee mzima Kasongo William Samoei Ruto. Sasa kwa studio nimemkaribisha mmoja wetu kutoka sehemu fulani kutoka Papwani, atajitambulisha mwenyewe alafu tuende 1 2 3. So welcome bro, karibu karibu bro. Waambie waitwa nani na watokea saidi gani?
Asante sana, asante sana, asante sana. Okay, kwa majina naitwa Nicholas Mwangata
Okay.
from Mtwapa, Kenya.
Sure.
Yeah,
So let's welcome Nicholas Mwangata from Mtwapa, Kenya, ladies and gentlemen. Ambao anajua Mtwapa ni sehemu fulani ambayo iko kaunti ya Kilifi. Ni North Kilifi North ama Kilifi South Mtwapa? Mtwapa iko south, so that is Kilifi South County. Kilifi South kwa sababu Kilifi imegawanywa into twice. Kuna Kilifi North na Kilifi South.
yeah, ndio.
Kilifi North ni upande wa Malindi, Kilifi South ni upande wa Mtwapa, if I'm not wrong. So cha msingi ambacho nataka tujue hapa, nataka tujue vile ambavyo life ilikupiga wakati wa Kibaki. Ulikuwa unajitambua wakati wa Kibaki, right?
Nilikuwa najitambua, nilikuwa najitambua.
Nataka kujua ile life ilikuwaje wakati wa Kibaki, ikakuja wakati wa Uhuru mpaka sasa wakati wa Ruto. Hiyo change ilikuwa vipi?
Okay, si mzuri kwa siasa vile, kwa sababu katika maisha yangu kutoka uzao wangu kutoka nizaliwe sijajiunga na mambo ya siasa sana, cause sipendelei, cause ni mtu ambaye niseme nimekuwa naweza sema hustler.
Okay. Aha.
Ni mtu ambaye nimekuwa hustler.
So mastori ya politics ulikataa,
Stori za politics nilikataa kabisa.
unajitafuta mwenyewe.
Niliamua kujitafuta mwenyewe cause nilikuja nikaona ni vitu ambazo kiupande wangu, lakini nikaona ni vitu ambavyo havinisaidii, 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 so nikaamua kuachana na hizo vitu kufuatilizia.
Sure.
But kusema ule ukweli, kutoka Kibaki na Uhuru mpaka wakati wa Ruto, kiupande wangu mimi nitasema afadhali wakati wa Kibaki.
Ruto.
Nikikumbuka afadhali wakati wa Kibaki, maisha ilikuwa ina nafuu kidogo ya maisha ilikuwa na nafuu, kwa sababu wakati ule nikikumbuka ulikuwa wewe ukijaribu kuhustle kutafuta pesa, kuna kidogo pesa ulikuwa unaipata kwa urahisi, lakini karne venye ilikuja ikachange mpaka wakati huu imekuwa ngumu sana, kwa sababu nikiangalia rais wetu ambaye tuko naye saa hii Uhuru, I mean, William Samoei Ruto na wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru Kenyatta, kuna different kubwa sana hapo, kuna different kubwa sana, maisha yamechange sana, maisha yamechange sana, yeah.
Okay. Aje aje. Okay. Ruto. Okay. Maswala ya pesa ama maswala ya kununua vitu ama maswala ya gani ambayo amegeuka sana kupata watu
Maswala ya pesa imegeuka sana sasa, kutafuta kupatikana pesa sasa ni ngumu kiupande wa maisha yetu kama sisi mahustler.
kupatikana,
Okay, japokuwa Uhuru, I mean inaitwaje, William Ruto alikuwa anasema kwamba akiingia yeye ni hustler na sisi ndo mahustler tutamfaidi, lakini upande wenye umekuwa sahihi, upande wetu umekuwa vigumu sana, kwa sababu sasa sisi ni mahustler, lakini hatuoni vile ile uhustler alikuwa anatupromise inatusaidia.
mtamfaidi. Okay.
Tunaona uhustler wetu tunaofanya, lakini hey, tunateseka sana.
Nikuulize Mr. Nicholas, ushawahi piga kura before?
Ndio, yeah, nishapiga kura sana.
Unaweza ukafunguka ukatuambia ulimpigia kura nani, Kibaki, Ruto ama Raila?
Wakati wa
Hii kampeni iliyopita hii Ruto na Raila, nani ulimpigia kura?
Ruto na Raila, kusema ukweli nilimpigia Raila.
Mpigia Raila.
Nilimpigia Raila.
Kuna kitu gani ambacho ulikuwa wakitazamia ambacho ulidhani labda Raila angekuwa rais kingekuwa bora ama kingeboresha?
Okay, mzee wetu kwa upande wangu nimekwambia si mzuri wa siasa, lakini
Naam. Nakuuliza kwa sababu ulichukua kura yako na ukaenda ukampigia Raila. Lazima kuna kigezo ambacho ulijua nikimpigia huyu mzee nitapata ABCD, right?
nikampigia Raila. Ndio.
Sasa nataka kujua kwa akili yako ukimpigia Raila ulikuwa tazamia nini?
Okay, Raila alikuwa kwa upande wangu nampigia Raila kwa sababu niliona kiupande wangu ni mzee mwenye ni mtu mzima, si kijana, ni mzee mtu mzima, na pengine akipata kile cheo cha urais pale akiingia katika serikali yetu ya Kenya ataiendeleza kiutu uzima vile ambavyo inahitajika.
Vile ambavyo inahitaji
Ndio binafsi mwenyewe nikaamua nachukua kura yangu nampigia mzee Raila nikijua angalau.
Raila. Kuna njia yote ambayo labda nitakukata mdomo, kuna njia yote ambayo labda unafikiria kambe kama wajuta uamuzi wako kwa kumpigia Raila kura na kumchukia Ruto, alafu sasa hii wamekuja wameungana kwa pamoja na kufanya kazi kwa pamoja
Okay, siwezi jua na sitasema kwamba namchukia Ruto, sitasema namchukia mzee Raila kwa sababu wamekuja wakaungana, kwa sababu nikijua siasa ni mchezo mwingine mchafu sana ambao huo haujui mzee kwa nini alikuwa anapigiwa kura, kwa sababu kilikuwa kuna chama cha hicho ODM na hiyo chama ya UDA.
kabisa. UDA
Sasa siwezi elewa ni kwa nini mzee aliamua akajichanganya kule. Unajua katika timu mbili, ikicheza timu hii na ikicheza timu hii, hapo lazima utarajie kwamba mmoja atashinda, hata kwa matuta lazima mmoja atashinda, mmoja atashindwa.
mmoja atashinda, mmoja atashindwa, hata kwa matuta lazima mmoja atashinda. Naam, naam,
Unaona sasa? Sasa mzee wetu mzee Raila siwezi elewa kwa nini alitoka akajiunga
upande wa pili.
upande wa pili. Siwezi elewa ni kwa sababu gani, eh? Unaona, kwa sababu kuna
Na ungetaka kujua sababu ama hutaki kujua sababu? Labda ungetaka mzee akuelezee siku moja akipatana na hiyo video, labda
itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri nikijua ni kwa sababu gani mzee kwa nini alitoka akajiunga kule kwa upande wa pili, na ni mtu ambaye tulikuwa tunampenda na ni mtu ambaye tulikuwa tunatoa kura zetu kabisa tukimpatia yeye, kwa sababu serikali yetu
atuelezee akajiunga upande mwingine. Wapwani wengi mnampenda sana Raila. Na hii no life venye iko mpaka sasa hivi tuliofikia kwenye huu mwezi wa 7 ambao tuko, hii maisha ambayo vile iko. Je, wadhania kambe kama wakati wa kura utakapofika, sitaki kukuuliza utampigia nani kura, hiyo ni siri yako.
ndio.
Lakini je, wadhania kambe kama William Samoei Ruto anaweza rudi uongozini?
Hapo napo sasa kwa sababu ya kusema kweli ni hapo debeni, kwa sababu mzee William Ruto yuko vyema pia. Side nyingine ambao watasimama sijui watajipanga vipi, sijui watajipanga vipi hiyo side.
Hauoni kitu chochote ambacho labda kitamfelisha Ruto kusimama tena kuwa rais tena?
Kwa sababu serikali venye anaiendesha kila mmoja anajua venye serikali Ruto rais yetu venye anaiendesha kila mmoja anaona. Sasa hapo ni uamuzi wetu sisi wananchi, ule upande wa pili na upande wa Ruto, uamuzi wako wewe mwananchi kupiga kura, hapo utatoka utamwekea nani kura, na upande wangu mimi nitatoka nitamwekea nani kura, kwa sababu William Ruto nchi venye anaipeleka kila mmoja anaona.
No.
Siwezi kumsema vibaya William Ruto, siwezi kusema upande gani vibaya, kwa sababu
Watu wanasema siku hizi wa Kenya mnaogopa sana kumuongelelea William Samoei Ruto, muogopa kusema. Labda uko nawe moyoni sahihi, lakini kwa sababu uko mbele ya kamera hapa wacheki, nikisema vibaya
hakuna, kila mmoja ana uhuru wa kuongea, hatumwogopi, ile ni rais yetu, unaruhusiwa kuongea.
kuna demokrasia.
Ya, una uruhusu wa kuongea kile ambacho we
Lakini ushasikia watu wakitekwa nyara baada ya kwamba washaongea kitu ambacho kinawasibu serikali.
ya, lakini ya ukiongea maneno ni uongee maneno na kuyapima, kwa sababu haujui kesho yake ni nini na haujui kutatendeka nini, kwa sababu ukitoa maneno machafu pia ya una uhuru wa kuongea, lakini haujaambiwa utusi, haujaambiwa utoe maneno machafu, haujaambiwa ongea upande wako, kwa sababu pia William Ruto tunamlaumu kweli, sikatai, lakini pia yeye naye aling'ang'ana kutaka kile cheo.
Lakini umesema una uhuru wa kuongea. Okay.
Alipopata kile cheo, unaona sasa, kwa sababu kuna msemo unasema ukiwa nje ya mpira ya uwanja, we ni mchezaji, huwa unaona sana kila kitu kinachoenda, lakini wewe ukiingia ndani sasa, wale walio nje nao wakikuona pale wanasema ah, vipi, ah, vipi, ah, vipi.
Kila kitu pale ndani. Lakini ukiingia ndani
Sasa tunaweza kuwa tunamlaumu Ruto, lakini kumbe pale uwanjani ni pagumu, hatuwezi elewana.
Ruto kumbe mpagumu. Sasa litokee la kutokea hapa duniani, dunia ipinduke hivi iende hivi. Leo pap, Nicholas Mwangata ndio rais wa nchi ya Kenya. Kitu gani ambacho utafanyia vijana?
Nataka utuambie sasa wewe kama wewe.
Nitafanyia vijana mambo mazuri kwa sababu ni hustler na nimetoka mbali na najua
Ruto alisema hivyo hivyo atafanyia vijana mambo mazuri kwa sababu yeye ni hustler.
Ndio.
Na wewe pia sasa unatuambia wewe utafanyia vijana mambo mazuri.
Mimi nimetoka chini,
Yeye pia amesema ametoka chini. Ulikuwa unafanya biashara gani ukiwa chini?
nimetoka chini na najua. Okay, mimi ni hustler kama nilivyosema. Nakumbuka nikimaliza shule, okay, sikuwa mzuri vile shule, lakini nilivyomaliza shule kuna dadangu ambaye alinichukua direct kazini.
Naam. Okay. Okay. Kazini.
Yeah.
Naam.
Kulikuwa na kampuni moja iko Mtwapa. Yeah, Mtwapa. So ilikuwa inajiita Dutch Water.
Dachota
Yeah, Dutch Water. So nakumbuka dadangu nilipomaliza shule aliona akiniacha nyumbani ni vibaya, afadhali anichukue anipeleke mahali ambapo nitakuwa napata kazi, ambapo najikimu maisha yangu, kwa sababu maisha yenyewe tuliyokuwa nayo
nakupeleke mahali ambapo utakuwa unafanya kazi. Yes. 1 2. Ilikuwa ni kipindi cha Kibaki ama kipindi cha Uhuru?
ya ilikuwa kipindi cha uhuru.
Ilikuwa kipindi cha Uhuru.
Ya ilikuwa kipindi cha uhuru.
Na how was the life by that time?
Okay, wakati wa uhuru kidogo, pia wakati mimi hata nikimaliza shule nikianza kazi nikiitwa na dadangu, kidogo pesa ulikuwa tunaziona zinazunguka.
Naam, naam.
Pesa tulikuwa tunaziona zinazunguka kuliko huu wakati wa Samoei Ruto.
Okay.
Wakati wa uhuru kidogo pesa zilikuwa zina rotate, hata pia vibarua tulikuwa vinapatikana, lakini kufikia saa hii imekuwa ngumu sana.
Okay. Sahii ushaijaribu ukitafuta kazi siku hizi, kitu gani ambacho sana sana ndo naambiwa ukienda maofisini labda
Ya, imekuwa ngumu. Saa hii kupata kazi, kusema ukweli, ni lazima ukuwe na connection. Bila connection, hata ukiwa na karatasi, wako wengi wako na madigrii na degree zimelala. Bila connection hauwezi kupata kazi. Saa hii ni connection upate kazi.
ndani ya Kenya?
Bila connection utabaki na karatasi zako nyumbani.
It's very sad guys to hear that.
Yeah, unabaki na karatasi zako nyumbani. Na upande wetu kama sisi mahasla ambao hata hatuna hizo karatasi za juu, sasa ni connection na kupambana we mwenyewe.
Hebu waambie watu ungewafanyia nini like ungekuwa kiongozi wao? Nataka kujua mimi sasa.
Okay, ningekuwa kiongozi wako kwa sababu mimi kama unakumbuka nimekwambia ukiwa uwanjani aliye nje anaona ni rahisi, lakini ukiingia hapo
Yale ukiingia ndani ndo nakuuliza, je, ukifikia mentality yako ukiona ukiingia hivi, kitu gani ambacho huyu Ruto yakifanya ambacho uona sasa hii ungeingia ungekirekebisha?
mimi ningeingia katika uongozi kama huo president, ningejaribu sana kwanza upande wetu wa kule nyumbani. Okay, Kiswahili tunaita bundu, tunaita bundi mjini, tunaita bundu bara huko kuna shida za njaa sana ambazo zinakimu wananchi wetu ambao pia ni ndugu zetu.
Bundu, muzini, bara huko. True.
Ningejaribu kule njaa, nikajaribu kuzipambania njaa zikaisha.
True.
Nikajaribu kule kama kuna maumeme hajafika, nikajaribu kuingiza maumeme, nikajaribu kufanya juhudi zangu, yani kila Mkenya hata kama sitamweka akawa sawa, lakini angalau pia kila Mkenya akajiona yes, nafurahia maisha ya Kenya kwamba niko Kenya kidogo.
Au sio?
Ningejaribu katika uwezo wangu, lakini hauwezi jua ukiingia ndani kutakuwaje, mpira utakuwaje.
Mpira utakuwa. So moja, you guys, do you know why I'm laughing? Nyinyi jamaa unajua kwa ninacheka? Because zile ahadi ambazo anatupa hapa, vile vitu ambavyo naviongelea hapa ni vitu vile vile ambavyo William Samoei Ruto wakati ule akitafuta kura alikuwa akituambia kwamba atafanya vile vitu vyote ambavyo Nicholas ametuambia hapa. So imekuwa kama kila mtu sasa ukimwambia ukiwa rais utafanya nini, anakuambia nitaweka umeme bara, nitahakikisha wamama wamepata chakula, but ukiona wakishaingia they don't do that.
Ndio. Okay, siwezi elewa kwa nini pale mtu akiingia ni nini akili inamfanya na change, lakini mimi kiupande wangu mimi sidhani ningechange kwa sababu kwenye nimetoka.
Akili ya game.
Okay, sijui mzee William Samoei Ruto ametoka wapi na mimi kwenye nimetoka ni tofauti na William Ruto. Sasa sijui mimi roho yangu ama uongozi wangu ungekuwaje, kwa sababu kila mtu akiingia pale ana uongozi wake, lakini mimi ningejaribu juhudi juu chini mpaka nisaidie wananchi.
Itabidi usaidie wananchi chini. Fine, ladies and gentlemen, acha tukate hapa kwa mwaka wa leo.
Ya, nisaidie wananchi.
Tutamuita tena siku nyingine endapo kutakuwa kuna maswali mengi kwenye comment section kuhusiana na Nicholas Mwangata, basi hatutasita kumregesha hapa kwa KG Chipande YouTube channel ili tuweze kuungana sote pamoja. Naomba waage to just say hi to them na waambie bye bye, kwaherini, na waambie tu kwa mtu hapa.
Ya, kwa Mtwapa nashukuru kwa kumwona mwanahabari wetu KG Chipande.
Wakati wakinitaka tena, kama kutakuwa kuna maswali mengi, tutakuja, tutaendelea, tutajaribu kuelewana, kujibizana maswali, tuone kama tutapata mwafaka.
Thanks, bro. Nice time.
Next time.